Ni upendwe ili kuonesha mtu kama na yeye ni binadamu nini, lakini hapana. Usifanye hivyo.
Sasa kama ni harusi inafanyika huko huko au inakuja huko?
Hapana, si atakuja kutoa mahari. Si atakuja.
Sasa wewe unaenda kufanya nini sasa?
Eh? Naambia tu nende. Basi nishakuhadisia aliniambia, hivi unafikiri kama nakuoa bila kupima?
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Nikamwambia sawa, hakuna shida. Akaniambia lakini watu wanaogopa nani virusi vya ukimwi. Kuna hii ingine inaitwa sijui PV nini sijui nini alisema.
Mm. Mm.
Ile ambayo inaleta nani kansa kwa wanawake.
Mm.
Ah, ile ni komesha.
Mm.
Na yenyewe si inapatikana kwa kujamiana.
Mm.
Eh, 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 eh.
Mm. Magonjwa mengi nini nini, asilimia kubwa ni kujamiana. Mm.
Sasa watu wamesha akili zao zote zishakuwa tu kwenye ukimwi, kwenye ukimwi, kwenye ukimwi. Magonjwa ni mengi sasa hivi, lazima nitakupima. Basi nilikufuata huko nje, nikampigia mdogo wangu, nikamwambia na yeye naona nakufuata sasa hivi. Mdogo wangu anasema mnamweka kwenye sala wasimuue. Mungu, wazungu watamuua, wazungu watamuua, wazungu watamuua. Naambia Mungu, Mungu Baba, wazungu ase mimi naishi nao lakini wapi, siwapendi.
Mm, wazungu wakorofi sana.
Basi tu wasikia amepata dawa watamuua. Naambia Mungu atamsaidia. Hata yeye
Huyu kijana yupo?
huyu ambaye anakuwa ofisini atakuwepo.
Mm. Mwambie akuchemshie chai afu uje tupime tena.